Yanafuta mambo mabaya. Hiyo ni aya ya Qur'an. Hiyo ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili watoe katika hiyo makosa. Wallahi nakwambieni, uwe umezaa watoto 10, umezeeka, una hivi, ukiwa baba ukiwa bibi, kama hujaunga ndoa miaka yote mliofanya hilo tendo, mlikuwa mnaandikiwa madhambi na mnaandikiwa laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nakwambia wallahi, kama uko mcha Mungu, ukauna sali, ukawa unamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaviacha vile vitu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia utapata vingine vingi ambavyo sio vile ambavyo vingekuletea mikosi. Allahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin alladhi farada faraid fala tudayyi'uha wa hadda hududah fala ta'taduha wa man yata'adda hudud Allah faqad dhalama nafsahu wa masiruhu ila an-nar. Allahumma la taj'alna minhum. Wassalatu wassalamu ala mab'uth rahmatan lil alamin Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Ayuha almustami'una alkiram, usikum wa awsa awwalan bi nafsi bittaqwa Allahi azza wa jalla ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Ahbabu fillah, inna Allah subhanahu wa ta'ala ahalla an-nikah wa nadaba ilayhi wa harrama sifah wa aw'ada alayhi wa qala ta'ala wala taqrabu az-zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Ndugu wasikilizaji ambao mlioko sehemu tofauti, ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye kaweka sheria. Baada ya kuweka hizo sheria akatuamrisha tusizipoteze sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, akaweka mipaka, akatuamrisha tusivuke mipaka yake. Yule ambaye atakayevuka mipaka yake faqad dhalama nafsa, huyu atakuwa amedhulumu nafsi yake. Wa masiruhu ila nar, na mwishowe utakuwa ni kuingia ndani ya moto. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke mbali kuwa miongoni mwa hao. Rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu Waislamu ambao mnanisikiliza, na kuhusieni, nikianza kuhusia nafsi yangu, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, wasami'i wa ta'a, tuwe wenye kusikiliza na tuwe wenye kutii. Mada yetu ya leo, kama Gisi MC amezungumza na kufikishia mada watu wote ambao wako wanafuatilia, ni kwamba leo tutazungumza au tutazungumzia kuhusu faida ya kuishi na mwanamke katika ndoa na hasara ya kuishi na mwanamke bila ndoa. Ndugu zangu wasikilizaji, inna Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ahalla nikah, alihalalisha ndoa Allah subhanahu wa ta'ala, wanadaba ilaihi, akaamrisha watu wafanye ndoa, akahimiza sana watu wafanye ndoa. Kuna hikma kubwa sana ndugu zangu Waislamu, ambao tutaangalia huko mbele ni sababu gani Allah subhanahu wa ta'ala kahimiza watu ili wafanye ndoa. Wa harrama sifah, akaharamisha uzinifu, wa auada alaihi, pia akauandalia adhabu kali sana au akaukemea, wakati aliposema katika kitabu chake kitukufu ndani ya Suratul Isra katika aya au aya ya 32, kasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqrabu zina, kasema Allah subhanahu wa ta'ala, musisogelee uzinifu, innahu kana fahishatan wa saa sabila, hakika uzinifu ni uchafu pia ni njia mbaya. Ndugu wasikilizaji, tumesikia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuamurisha akatuambia tusogelee uzinifu. Hizi ndizo zile sheria ambazo alizotuamurisha, akatuambia tusizipoteze sheria zake. Ndugu wasikilizaji, ni kwamba uzinifu ni uchafu na ni njia mbaya, kwa sababu yule ambaye atafia katika uchafu kama huu atafikia sehemu mbaya, na hiyo sehemu ni ile ile ambayo tumezungumza katika mkadima ya kwamba kutokana na kuvuka mipaka ya Allah mwishowe utakuwa ndani ya moto. Tumuombe Allah atuweke mbali kwa miongoni mwa hao. Ndugu wasikilizaji, uzinifu ni kitu kibaya sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitahadharisha, akakemea sana kutokana na madhara yaliyomo mengi sana. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anatuambia katika hadithi ndefu, lakini tunaanzia pale ambapo tunapohitaji kwa leo. Kasema Mtume, wa fi bud'i ahadikum sadaqatan qalu ya Rasul Allah ayati ahaduna shahwatahu wa yakuna lahu fiha ajrun qal ara'aytum law wada'aha fi haramin akana alayhi wizrun fakadhalika idha wada'aha fil halal kana lahu ajrun. Rawahu Muslim. Ndugu wasikilizaji, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alituambia katika hii hadithi ya kuonyesha tendo la ndoa linapotendeka kwa mwanamke ambaye mliounga ndoa, yatakayopatikana ni mambo gani, na hilo tendo likifanyika kwa mwanamke ambaye siye wa ndoa, yatakayopatikana humo ni mambo gani? Acha tuangalie hii hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alisema ya kwamba wa fi bud'i ahadukum sadaqatan, aliwaambia masahaba, na umoja wenu kufanya tendo la ndoa na mkewe wa ndoa, anaandikia akawa ametoa sadaqa. Masahaba ridwanullahu alaihim wakamuuliza, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ayati ahaduna shahwatahu, umoja wetu kweli ajifurahisha ajitolee shahwa zake, wayakuna lahu fiha ajrun, alafu ndani ya kufanya hilo tendo, ndani ya katika kutoa shahwa zake, katika kujifurahisha kwake, apate ujira ndani yake. Qal, Mtume akasema kuambia, araaitum law wada'aha fi haramin, munaonaje wakati mtu anapofanya hicho kitu katika njia za haramu, akana alaihi wizrun, je, atakuwa na madhambi juu yake? Hapo ni swali ambayo kawauliza maswahaba. Hapo ni kwamba walisema bala, au walisema ndiyo atapata madhambi. Mtume akapita anasema fakadhalika, ndiyo hivyo hivyo, idha wadaaha fi halal, wakati anapofanya hilo tendo katika njia za halali kwa mwanamke wa ndoa, kana lahu ajrun, anapata ujira. Hadithi hii ikapokelewa na Muslim. Ndugu zangu wasikilizaji, tumesikia faida ya mtu anayefanya tendo la ndoa kwa mwanamke ambaye waliyeunga ndoa naye. Faida zinazopatikana humo ni faida nyingi sana. Kwanza tumesikia kwamba kila anapofanya hilo tendo la ndoa anaandikiwa sadaka, anaandikiwa kwamba yuko anatoa sadaka. Na yule ambaye atafanya hilo tendo la ndoa katika njia ambazo sio hizo ambazo Mwenyezi Mungu alizoamrisha, ni kwamba anapata madhambi na laana na vingine vyote ambavyo tutaangalia baadaye. Ndugu wasikilizaji, acha tuangalie faida zinazopatikana kwa mwanamke wa ndoa ambaye uliyepewa na familia, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fankihuhunna biidhni ahlihinna, waoweni hao wanawake kwa ruhusa ya watu wao au ya familia yao. Kwa hiyo ndugu zangu wasikilizaji, ukiishi na mwanamke ambaye kabisa uliopewa na familia, ukaunga ndoa mbele ya watu na mbele ya Mwenyezi Mungu, ukapitia sheria za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ni kwamba unaishi katika usalama, unajisikia salama kwa sababu unatambulika sehemu zote, inajulikana ya kwamba wewe kabisa hakuna shida yoyote. Lakini ukiishi na mwanamke wa watu ambao familia haikufahamu, umempitisha mdirisha, umeenda mpeleka mpori mpaka akaja kaishi kwako, uzinifu unazidiana. Ndugu zangu Waislamu, wewe ambaye umeleta mwanamke binti wa watu kapeleka ukaweka ndani ya nyumba, ukakaa naye, unafanya unavyofanya usiku na mchana, wewe uzinifu wako uko tofauti na yule ambaye anajifisha porini anafanya anavyofanya, au yule ambaye anaingia mogesti anajiiba siku moja anafanya anavyofanya, au masaa fulani anafanya anavyofanya, hapo vinaisha, anarudia kwao. Sasa wewe unakuwa umeonyesha kabisa ya kwamba wewe ndi mzinifu wa kweli kabisa wa vrai, ambaye haogope kitu chochote, haogope Mwenyezi Mungu, haogope watu. Kwa hiyo wewe unaidhinisha kwamba kabisa na kutoa na kuonyesha watu ya kwamba mimi kabisa, mimi ni mzinifu kabisa, nimeweka wazi. Kwa hiyo yoyote ambaye anajua kwamba ana mke ambayo hakufunga ndoa, uelewe ya kwamba uzinifu wako wewe ni ashaddu, uko mzito sana kuliko wale wenye kujiiba masaa mawili, wale wenye kujiiba siku moja. Wewe una kila siku uko katika uzinifu, kila siku uko katika uzinifu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala habadili yaliyomo katika watu mpaka wabadili yaliyomo ndani ya nafsi zao. Kwa hiyo unaposikia haya ukawa naoga ndani ya roho yako, ukiwa binti au mama ambaye ameolewa katika hizo njia, au wewe baba ambaye ukachukua mke binti wa watu au mke wa watu au mwanamke mkaishi katika hizo njia, utakaposikia kwamba njia uliyomo ni njia mbaya, ukifariki unaweza kufikia sehemu mbovu au chafu, ujitahidi uangalie namna ya kutaharisha au ya kusuluhisha hilo swali, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, awaambie, enyi waja wangu ambao mumebobea katika madhambi, mumefanya israfu, mumefanya madhambi mengi kabisa, la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa kwa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote kwa yule ambaye atatubia. Kwa hiyo insha Allah ta'ala usikatike nguvu wala usikatike moyo. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa moyo akatuonyesha ya kwamba hata yule aliyeua watu 99 akafikisha wa 100, Allah subhanahu wa ta'ala alimsamehe wakati alipoomba msamaha. Ndugu zangu Waislamu, kisa hicho ni mashuhur, ni marfu, kinafahamika sana. Kwa hiyo na wewe ambao uko katika hilo tendo usihuzunike sana, wala usikatike nguvu sana ukaona ya kwamba Allah hawezi kusamehe. Wakati utakapoona ukaona ya kwamba kweli haya ambayo wamefundisha, kumbe niko katika madhambi, angalia namna ya kusuluhisha mapema, kwa sababu almautu yati baghtatan, kifo kinakuja ghafla. Kifo kinakuja ghafla. Dada, mama ambao unanisikiliza, baba ambao unanisikiliza, kaka ambao unanisikiliza, almautu yati baghtatan, kifo kinakuja ghafla, hakimtaarifu mtu yoyote. Hakuna mtu yoyote ambaye anajua. Wama tadri nafsi madha taksibu ghada wama tadri nafsi bi ai ardhin tamut. Nafsi yoyote haiwezi kujua itatenda mambo gani kesho, wala nafsi yoyote haiwezi kujua itafia sehemu gani. Kwa hiyo wakati utakapokuwa katika hilo tendo ukaona vinawezekana usuluhishe hayo mambo, fanya haraka utoje katika huo uchafu wa uzinifu, ili uingie katika mambo yanayofurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kufunga ndoa ni kitu, sio vitu virefu sana, ni vitu vya kufika kwao na mwanamke, unaomba msamaha, unajitambulisha, unapeleka wa mashahidi, alafu mnapanga utaratibu wa kufunga ndoa, unatoka katika dhambi kama hizo. Mambo ambayo hayawezi kuchukua muda mrefu, lakini kwa sababu sisi tunayafanya magumu, ndiyo tutakuja kufia katika mambo kama hayo, alafu tufikie sehemu ambayo ni chafu, sehemu ambayo ni ya huzuni, sehemu ambayo itasababisha tuanze kuhuzunika na hali ya kuwa ni kitu ambacho tungekosoa kwa wiki moja, wiki mbili, au kwa siku kama mbili tatu, ukawa umesafisha mambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuangalia kwa jicho la huruma. Ndugu wasikilizaji, acha tuangalie faida ya kuishi na mwanamke kwa ndoa.
yatakayotokea humo ni yapi? La kwanza ambalo linalopatikana katika kuishi na mwanamke wa ndoa, kama alivyosema Mtume, wa fi bud'i ahadukum sadaqatan, na umoja wenu kuishi na mke wa ndoa anaandikiwa wakati anapotenda lile tendo la ndoa kwamba yuko anatoa sadaka. Ndugu zangu Waislamu, jiwaze miaka na miaka, mara ngapi mtafanya tendo la ndoa na huo mwanamke wa ndoa? Unaona hizo sadaka utakazoandikisha kwa Allah ni sadaka za kiasi gani jamani? Azijuaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya kwanza kabisa ambayo inapatikana katika tendo la ndoa. Kuna kiasi kilicholetwa, ndugu zangu wasikilizaji, ya kwamba mwanamke wa ndoa akikuchekea anaandikiwa kwamba ametoa sadaka. Mwanamke wa ndoa akipika chakula anaandikiwa kwamba ametoa sadaka. Mwanamke wa ndoa akikufulia nguo anaandikiwa masawabu. Kila kitu chochote ambacho mke wa ndoa anachokufanyia anapata malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wadada wa mama ambao mko katika ndoa, jikusanyie hizo sawabu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia mkaheshimisha familia zenu, mkaheshimisha dini yenu, mkafunga ndoa kabla ya kwenda kwa waume zenu. Kwa hiyo fanyeni matendo mazuri, jaribu namna ya kuheshimu waume zenu, ili mtakapotoka hapa ulimwenguni muje kukutana na malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wasikilizaji, faida ya pili inayopatikana kwa mwanamke na mwanaume ambao walifunga ndoa, wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anapowajalia katika kufanya tendo la ndoa akapatikana mwana mtoto, ni kwamba yule mtoto anakuwa na haki ya kumuita baba yake yule ambaye aliyemzaa. Ana haki ya kusema kwamba mimi huyu ni baba yangu, na yule baba ana haki ya kusema huyu ni mtoto wangu, au wa kike au wa kiume. Tunasikia ndugu zangu Waislamu, hii ndio faida inayopatikana. Watoto wote watakayezaliwa katika ndoa wana haki ya kukuita baba, na wewe una haki ya kuwaita watoto wako. Faida ya tatu inayopatikana katika ndoa, ule mtoto ambaye amepatikana au wale watoto ambao wamepatikana katika ndoa wana ruhusa ya kurithi mali za baba yao. Wakati baba atakapofariki, hao watoto watakuwa na ruhusa ya kupewa haki ambayo Mwenyezi Mungu aliyosema kutokana na yale ambao mzazi wao ameacha hapa ulimwenguni. Kwa hiyo ndugu wasikilizaji, tumesikia haya mambo. Haya mambo ni mambo mazito sana. Haya mambo ambayo tumesikia kwa mtu ambaye ana mke wa ndoa ni mambo matatu makubwa. Tendo la cha kwanza ni kwamba utakapofanya tendo la ndoa na huyo mwanamke wako wa ndoa, ni kwamba utapata nini? Utapata malipo miaka yote mpaka siku mtakufa, mmoja afe mwingine abakie, au mtaachana, Muda wowote utakuwa huku unapata malipo wakati hilo tendo la ndoa litakapokuwa linafanyika. La pili ambayo tumesema ni kuhusu mtoto au watoto watakaopatikana wana ruhusa ya kumuita baba ule aliyebazaa, wana ruhusa ya kumuita baba. Sampursa wana ruhusa ya kumuita baba, na baba pia ana ruhusa ya kuwaita watoto wake au watoto wote waliopatikana. Faida ya tatu, ana ruhusa wale watoto wana ruhusa ya kurithi mali ambazo baba yao atakazobakiza wakati atakuwa amefariki akatoka hapa ulimwenguni. Nafikiri hayo yameeleweka. Yaeleweke vizuri, yaeleweke vizuri, kwa sababu tutakapoenda chini kidogo yatakuwa ni kinyume ya hayo, ndugu zangu wasikilizaji. Kinyume ya hayo, ndugu zangu wasikilizaji, ni haya yafuatayo. Mwanamke ambaye siye wa ndoa, hasara ya kwanza inayopatikana munapofanya tendo la ndoa naye, munapata mazambi, munapata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inakuwa opposite, inakuwa aks, inakuwa dhiddu. Mwanamke wa ambaye hana ndoa, mutakapoingia ndani mukafanya tendo hili lile lile linalofanyika katika mwanamke wa ndoa, mkalifanya nyie hamuna ndoa, ni kwamba mnapata laana na mnapata madhambi pia. Mwenyezi Mungu anawaangalia kwa jicho mbaya sana. Hakuna huruma ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaangalia kutokana na hivyo vitu mko mnafanya. Ndugu wasikilizaji, kuna watu ambao wanaishi na wanawake ni Waislamu, walichukuana katika hizo njia, wanasikiza mawaidha usiku na mchana, lakini wanazidi kuishi hivyo hivyo tu, hawataki kwenda kusuluhisha, kutengeneza ili watoe katika hiyo makosa. Wallahi nakwambieni, uwe umezaa watoto 10, umezeeka, una imvi, ukiwa baba ukiwa bibi, kama hujaunga ndoa miaka yote mliofanya hilo tendo, mlikuwa mnaandikiwa madhambi na mnaandikiwa laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haviangaliwi ngulingo huko baba wa nguliza bashehe au uliza bashehati au wewe ndio ukaanzisha dini ile sehemu au nini na nini. Hapo ni kwa upande wa ndoa. Kama hujafunga ndoa ukawa uko mzee au uko kijana au uko sijui kimo gani, ukawa unaishi na mwanamke hamjafunga ndoa, usije ukasema ya kwamba sisi Mwenyezi Mungu alishatusamehe, tumezeeka, hakuna shida, Allah alishatusamehe. Aliwasamehea wapi? Kwa dalili gani? Ulivitoa wapi? Ulivisikilia wapi? Hata huu unaendea kukafimbo, umeshazeeka, nenda usuluhishe, utengeneze, ufunge ndoa. Baada ya ndoa huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kutusamehe, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Ghafuru Rahim. Innal hasanat yudhhibna sayyiat, hakika mambo mazuri yanafuta mambo mabaya. Hiyo ni aya ya Qur'ani, hiyo ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba ittaqillaha haithuma kunta, muogopeni Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamuha, wakati utakapofanya mambo maovu fuatisha mambo mazuri, yale mazuri yatayafuta yale mabaya. Kwa hiyo wakati umeishi katika hiyo hali ya kuwa na mwanamke bila ndoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia ukasikiza mawaidha kama haya, angalia namna ya kutengeneza, alafu baadaye ufanye mambo mazuri, ufunge ndoa, baadaye utoe sadaka nyingi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale mazuri ambayo umefanya Ataamurisha hata malaika wakufutie yale ya zamani, alafu ubakie huko sawa, yale yasahaulike, kwa sababu inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ni muweza kwa kila kitu, hakuna kinachoweza kumshinda. Na alishasema ndani ya Qur'ani, innal hasanat yudhhibuna sayiat, hakika mambo mazuri yanafuta yale mabaya, yanatoa yale mabaya. Kwa hiyo ndugu, kaka, dada, mama ambayo umezeekea katika hali kama hiyo ya kuishi na mwanamke au na mwanaume bila ndoa, angalia namna ya kutengeneza. Angalia namna ya kutengeneza kabla hujafikiwa na kifo, kwa sababu utakapofia katika hali kama hiyo, uelewe ya kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu utahesabiwa kuwa umefia katika uzinifu, katika zina. Hiyo ndiyo hasara ya kwanza ya kuishi na mwanamke bila ndoa. Hasara ya pili ambayo inapatikana humo, ndugu zangu wasikilizaji, ni kama tulivyosema ile kiasi. Huyo mwanamke ambao sio wa ndoa akikuchekea ni laana, mnaandikiwa madhambi tu. Huo mwanamke ambaye sio wa ndoa akipika chakula ndiyo hivyo, laana tu. Akikufulia hizo nguo, laana. Ni opposite ya yale ambayo tumesikia, ndugu zangu Waislamu. Na mambo mengine yote atakayokufanyia hapo ndani ya nyumba yote, kuliko yawe mazuri, unazidi kuandikiwa makosa. Kwa hiyo ndugu zangu, baba, dada ambaye unaishi katika hali kama hiyo, tengeneza mapema, utoke katika hayo mazambi, utoke katika hizo laana za Allah, uone ya kwamba na wewe unaweza kuwa mtu mzuri ambaye anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu waliyul ladhina amanu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mlinzi, ni kipenzi cha wale walioamini. Yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur, anawatoa katika giza na kuwaweka katika mwangaza. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda watu ambao wanaona kama wamefanya makosa alafu wakabadilika. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru ambao hawataki kusikia, auliyauhum taghut, rafiki yao kipenzi chao ni shaitani. Yukhrijuhum minan nuri ila dhulumat, anawatoa katika mwangaza na kuwaweka katika giza. Ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, hao ndio watu wa motoni na watakaa milele na milele. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnanisikiliza, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tubadilike, atupe nguvu za kubadilika, kwa sababu wakati Allah atakapokuchukua, umesikia hizi aya tuko tunasoma, umesikia hizi hadithi tuko tunasoma, roho yako haijatikisika hata kidogo, uelewe ya kwamba wewe Allah atakapokuadhibu usije ukasema ya kwamba sikusikia kitu chochote. Useme bala, kweli tulisikia mawaidha, tuliyasikia, walakin haqqat kalimatul adhabi ala kafirin. Useme ya kwamba hii ni kweli kabisa, ni haki tuadhibie kwa sababu sisi tulisikia tukawa wenye kukengeuka au hatukufuatilia. Hiyo siku ya Kiyama mambo yatakuwa yako wazi, waqudha bainahum bilhaq, itahukumiwa kwa sawa, wa hum la yudhlamun, na hakuna mtu ambaye atadhulumiwa. Man amila salihan falnafsi, atakayefanya wema ni wema juu yake, wa man asaa fa alaiha, na mwenye kufanya makosa uelewe ya kwamba hayo makosa yatakuwa juu yako pia we mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu wasikilizaji, ni kwamba hasara ya pili ambayo inapatikana kwa mtu ambaye anayeishi, anayefanya hilo tendo la ndoa au hilo tendo bila ndoa, ni wale watoto watakayepatikana katika hizo njia za uzinifu.
Jamani, narudia kusema, wewe ambao unaishi na mwanamke bila ndoa, uko mzinifu, na uko mzinifu wa hadharani, ulionyesha mbele ya Mwenyezi Mungu, ulionyesha mbele ya watu kwamba wewe una shahada ya uzinifu. Kwa hiyo yatakayotokea katika hivyo vitendo huku nafanya, akatokea mtoto mmoja, watoto wawili, uelewe ya kwamba hao watoto hawana haki ya kukuita baba. Tunaposema hayo, roho za watu zinatikisika kidogo. Acha zitikisike, kwa sababu watu wengi tunaona kwamba mambo ni madogo, wa huwa inda Allahi adhim, na hali ya kuwa mbele ya Allah ni mambo mazito. Wewe ulivifanya ukiwa unafikiri ni mchezo, ulikuwa unasikia mawaidha miaka yote tangia uzaliwe, unasikia mawaidha wanasema hivi vitu ni makosa, hivi vitu ni makosa, lakini wewe ukaona tu uvifanye. Kwa hiyo baada ya kuifanya ujue ya kwamba kuanzia leo hao watoto wawili watatu ambao uliowapata katika hizo njia, hao watoto sio watoto wako, hawana ruhusa kukuita baba weye, wala wewe hauna ruhusa ya kuwaita watoto wako. Hao ni watoto wa mama, hao ni watoto wa mama, sio watoto wako kisheria, kidunia, kiserikali itaonekana kama ni wakwako, kwa sababu hivyo ni vya hapa duniani. Na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, ad-dunya sijnul mu'min, dunia hii ni jela kwa mwaminifu, wa jannatul kafir, na ni pepo kwa kafiri. Kwa hiyo kwa mwaminifu yule ambaye anamjua Allah subhanahu wa ta'ala, anayejua kama tajiri wetu, bosi wetu sisi Waislamu waaminifu ni Allah subhanahu wa ta'ala, hauwezi kwenda na mambo ya dunia eti hukumu za dunia ndizo hukumu nzuri. La, kwa hizi hukumu za dunia zitaisha, utakuja kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii dunia ikikuonyesha kama wale ni watoto wako, au watu wa dunia wakakuonyesha kama hao ni watoto wako, wakakwambia achana ile vya Uislamu, achana ile vya Allah, hawa ni watoto wako, wewe ujue ndani ya roho kwamba Uislamu wale watoto haujakuruhusu kwamba waite watoto wako hata kidogo, hata kalila. Ndugu zangu Waislamu, hasara ya nyingine ambayo inapatikana ni hii ifuatayo: wakati wewe utakapofariki, wale watoto ambao uliowapata katika hizo njia ambazo sio za halali, hao watoto hawana ruhusa ya kuchukua urithi, hawana ruhusa ya kurithi mali ambazo utakazobakiza. Kwa hiyo ndugu zangu wasikilizaji, tunasikia hizo hasara ambazo tunatia katika watoto, tunasikia hizo shida ambazo tunatia katika vizazi vyetu, ndugu zangu Waislamu, na haya yameharibu ulimwengu, hasa hasa katika miji ya Kiislamu. Utajikuta mzazi alizaa watoto wa ndoa, alizaa huko pembeni watoto ambao sio wa ndoa. Huyu mwanamke ambaye anaishi naye alizaa watoto watatu sio wa ndoa, akazaa na watoto wengine sita wa ndoa. Haya yanakuwa mazito sana wakati baba anapofariki, mambo yanakuwa ni mazito sana. Jamani, munisikilize vizuri. Kwa wale waliopatikana bila ndoa, tutakuwa na msimamo gani? Kwa wale waliopatikana ndani ya ndoa, msimamo utakuwa ni upi? Ndugu waheshimiwa, mtoto aliyezaliwa katika njia hizo ambao sio za ndoa, mtoto hana kosa lolote. Wala taziru waziratu wizra ukhra, mubebaji hatobeba mzigo wa mwingine. Hayo makosa watakayobeba hayo makosa ni baba na mama waliokuzaa katika ile njia, lakini wewe mbele ya Allah uko innocent, uko msafi, hauna kosa lolote isipokuwa makosa utakayojifanyia we mwenyewe ndiyo yataanguka juu yako, lakini yale ya kuzaliwa katika ile njia, usije ukahuzunika, usije ukasononeka, usije ukajiona ya kwamba wewe hautimii katika huu ulimwengu. Kweli utakosa haki fulani ambazo umekoseshwa na baba yako na mama yako kutokana na hiyo njia ambayo uliozaliwa ndani yake, lakini mbele ya Allah ukifanya matendo mazuri utaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama wengine waliozaliwa katika ndoa, na ukifanya matendo mabaya utaingia motoni kama wengine waliozaliwa katika ndoa. Kwa hiyo hapo mtu yoyote, kijana, dada uliozaliwa katika hizo njia, usijione, usikatike nguvu mbele ya Allah. Wewe swali, fanya ibada nzuri, utaingia katika pepo ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo maswali mengine ya kukosesha haki, hayo baba na mama ndiyo watakuja kushtakiwa, ndiyo watakuja kujieleza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au waombe msamaha. Inna Allah ghafurur rahim, Allah atawasamehe kwa sababu alishatuahidi katika aya ambazo tumesoma. Kwa hiyo ndugu wasikilizaji, huyu mwanaume ambaye amezaa mtoto bila ndoa, utakachowafanyia hao watoto ambao sio wa ndoa uliowapata, alafu baadaye ukafunga ndoa ukazaa watoto wengine baada ya ndoa ni kipi? Ndugu zangu wasikilizaji, ni kwamba yale ambayo utakayoyafanya kwa kumsaidia ule mtoto uliozaa katika hizo njia ili asije kasumbua wenzake baada ya kufa kwako ni haya yafuatayo. Huyo mtoto utamlea, huyo mtoto utampa matumizi kama kawaida, huyo mtoto utampeleka shule, huyo mtoto kama inawezekana umununulie ka kiwanja au umjengee ka nyumba. Utayafanya hayo yote, lakini hayo usiyafanye kwa kujipiga kifua eti niko nafanyia mtoto wangu. Huku nafanya kwa kujitolea sadaka kama jinsi ambavyo ungefanyia mtoto mwingine wa mbali au wa familia. Huku navifanya kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuepusha shida ambazo zinaweza kuja baada ya kufariki kwako. Huyo mtoto kabisa umpe chake ukingali mzima, umwambie ya kwamba wakati utakapofariki kwamba yeye haki yake ametoa. Akifika kuoa kama ni mwanaume, we baba, kama utakuwa miongoni mwa wenye kupeleka hayo mahali kule, usiende kama unajifanya kama uko mzazi wake wa kisheria. Wewe uende katika watu wengine wa kupeleka mahali, uwe shahidi kama watu wengine, lakini usiseme eti kijana wangu leo amefunga ndoa, ujiproud katika watu kwamba na wewe kijana wako amefunga ndoa. Allah, wewe nenda tu katika sherehe ukae pale uangalie jinsi sherehe itaendeka. Basi hiyo sadaka yako ambayo umemtolea huo kijana akushukuru kwamba umemsaidia, ukamsomesha masomo, ukawa umempa ka kiwanja, ukamjengea kanyumba, ukampa na mwanamke, ukampa na vyake vya kumsaidia hapa ulimwenguni. Hiyo ni sadaka ambayo utakuwa umempa kwa sababu ya kumzaa. Hivyo baada ya kufariki kwako umwambie kwamba, au kama ni wawili watatu uwafanyie hivyo baada ya kufariki kwako, wasije wakaomba kitu chochote au wasije wakasumbua wale watoto waliozaliwa baadaye, waliozaliwa katika ndoa. Hapo ni kwa upande wa watoto wa wanaume. Tunaenda kwa upande wa mabinti. Kwa upande wa mabinti, wakati huyo binti umemzaa katika hizo njia, mnaishi na mama yake miaka na miaka hapo, lakini hakuna ndoa, akazaliwa binti kama jinsi walivyozaliwa wanaume ambao tumesema. Huyo binti utamsaidia kama jinsi ambavyo tumesema, utampa matumizi, utamsomesha. Akifika wakati wa kwenda kuolewa, ni hatari hapo ndugu zangu wasikilizaji. Wakati atakapofika wakati wa kwenda kuolewa, Mahali wataleta yatachukuliwa na familia ile ambayo ni ya upande wa mwanamke, ndiyo ina nguvu, ndiyo ina ruhusa ya kuchukua yale mahali, kwa sababu yule si mtoto wako wewe, sio mtoto wako kisheria, kama unamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yale yote uliyomfanya kumsomesha, ya kumfanyia mambo mazuri yote, ile ni sadaka uliyokuwa unajitolea, kama gisa ambavyo ungetolea sadaka mtu mwingine. Alafu wakati wa siku ya ndoa sasa, ile siku ya ndoa, kaka, baba ambao unajinasibisha, unataka kusema kwamba yule binti ni wako, eti nataka kumpa mkono yule ambaye aliyekuja kuoa huo binti. Wewe kabisa ile siku usiwe miongoni mwa kutoa mkono, kwa sababu yule sio binti wako hata kidogo. Wenye kuwa na ruhusa ya kumtoa, ya kutoa mkono, ya kufikishia ule kijana yule mtu yoyote ambaye anataka kumuoa ni watu wa upande wa kina mama, watu wa familia ya mama, wa anko zake, wa kaka zake, wa baba zake, wa babu zake, wale ambao wako upande wa mama ndio wana ruhusa ya kutoa mkono, ya kufikisha huyo binti kwa yule ambaye wanataka kuishi naye. Wewe pamoja na watu wote ambao ni watu ni wa familia yako wewe mwanaume, hawana ruhusa ya kutoa yule mtoto wa kike eti wanafikishia yule ambaye anataka kumuoa. Hapo paeleweke jamani, paeleweke vizuri. Usije ukaona siku ya ndoa watu wamechemka chemka na wewe eti nenda kapige magoti kwa mbele ya baba huyu binti. La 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 la. Waende kupiga magoti kwa anko yake, waende kupiga magoti kwa kaka yake, waende kupiga magoti kwa babu yake, kwa upande wa mama, wale ndio wana ruhusa ya kumfikisha. Hayo yote ni, hizo zote ni hasara za kuishi na mwanamke bila ndoa. Hizo ni hasara ambazo zinapatikana ndani yake. Kwa hiyo vijana na mabinti ambao hamjaingia katika hizo shida, angalia msidumbukie katika mambo kama hayo, mashimo kama hayo, msije mkafedhehesha familia, mkafedhehesha Uislamu, mkajikosesha raha siku ya raha kama hiyo ya ndoa, mkajikosesha watoto kuwaita wa baba zao au mama zao, mkajikosesha watoto kuwarithi kwa sababu ya hiyo michezo ambayo tunafanya. Wengi miongoni mwa vijana wa hizi siku eti ili aoe mwanamke mpaka amuonja mubebeshe mimba eti amuone ya kwamba anazaa. Jamani, hayo mliyatoa wapi? Kitabu gani ambacho kinasema hivyo? Mbona imekuwa mtindo miji au sehemu nyingi unakuta ili mwa kijana oe ule binti alishamzalisha watoto wawili kwao, au alishamzalisha mtoto mmoja, eti nataka kupima nione kwamba ule mwanamke atazaa. Wallahi wewe afanye tu, lakini uelewe ya kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu utakayokutana nayo ni haya ambayo tuko tunasema. Kwa hiyo ndugu zangu wasikilizaji, tumeona hiyo hatari ya binti ambaye kazaliwa katika zile njia, hana ruhusa ya kuita baba, wala huna ruhusa ya kumfikishia wakati wa ndoa, ili uonekane kwamba na wewe una heshima, binti ameolewa, ujipige ukifua kwamba na wewe umeisha kuwa, hauna ruhusa. Kwa hiyo tujitahidi kabisa, mtu yoyote ambaye anajua kama mambo yako hivyo, amesikia njia ambayo atashika ule wakati wa ndoa, usije ukajidhihirisha kwamba wewe ndiye baba yake, ndiye unataka kufanya shughuli pale kwa kiwanja cha ndoa. La hasha, achia watu wa familia ya mwanamke ndiyo wawe na ruhusa hiyo. Tunaendelea hapo chini kidogo sasa katika urithi. Hapo ndiyo hatari kabisa na ndiyo shida sana. Ndugu wasikilizaji, kama gisi tumesema, wewe kama unataka kuepusha shida kwa watoto uliyezaa wa ndoa na watoto uliyezaa bila ndoa, jitahidi hao watoto ambao uliozaa kabla ya ndoa, kama Allah amekupa uwezo uwatolee chao mapema, Watolee chao mapema kabla haujafa, uwafanyie ile sadaka ambayo tumesema, uwalishe, uwavalishe, wasomeshe, wape ka kiwanja, wajenge kanyumba, wasaidie, wape hayo mahali waoe, alafu wape na tumali kidogo, alafu watangazia kwamba nyie haki yenu mnatoa. Kwa hiyo nitakapofariki msije mkasumbua hawa watoto waliozaliwa katika ndoa. Mambo yako hivyo. Na kama wewe baba hakufanya hayo, alafu kasubiri ili moto uje kuwaka baadaye umejifia, unabakiza shida hapa ulimwenguni. Uelewe ya kwamba mashehe watakuja pale wafike, alafu wahukumu jinsi sheria inavyosema ya dini. Lakini uelewe ya kwamba hao watoto ambao walizaliwa kabla ya ndoa, kama hawatakuwa wacha Mungu, ujue ya kwamba pale shida zitatokea, mipanga itatokea, wataenda kwa parke na parke itahukumu vyake vyayo, kwa sababu ni serikali itawaingiza katika haki za kurithi kutokana na nini, na hayo makosa yaliyopatikana kwa hizo njia. Kwa hiyo ndugu wasikilizaji, nataka kuzungumzia sasa kwa wale watoto ambao waliozaliwa bila ndoa, watakuwa na msimamo gani wakati baba amefariki hakukupa kitu chochote, au baba alikuwa hana kitu kabisa cha kukufanyia yale ni huyo mzee. Kwanza tuseme baba, huyo mzee aliyekuzaa katika hizo njia alikuwa na nia ya kufanyia hiyo sadaka, lakini alikuwa hana kitu mpaka ukakua, mpaka mzee akafariki hajakupa kitu chochote. Na nyie mnajua kama uko wawili watatu wanne mliozaliwa kabla ya ndoa au nje huko. Kwa hiyo nasaha ninayokupa ni hii ifuatayo, uishike vizuri sana, kwa sababu ndani ya miji haya mambo yameleta shida sana, yameleta vurugu sana, na havina hata faida yoyote. Vitu vya urithi wakati umevichukua katika hizo njia havitokusaidia kitu chochote, havitozaa kitu chochote, kwa sababu itakuwa ni dhulma ambayo umechukua. Adh-dhulma la yadumu wa idha dama la yanfa'u au damara. Dhulma haidumu, na ikidumu inaangamiza, au ikidumu haina manufaa yoyote, kwa sababu umechukua vitu ambavyo sio vyako. Uelewe ya kwamba hautopata manufaa ya hivyo vitu. Kwa hiyo kisheria ni kwamba kaka ambaye ulizaliwa kabla ya ndoa, ukahakikishiwa wazazi wakwambia kwamba kweli tulifanya makosa, tulikupata katika hizi njia, na huyo mzee aliyekuzaa katika hizo njia akawa ameisha fariki. Ulimuona jinsi mlivyokuwa mnaishi, alikuwa ni maisha ya yala yala yala, kula usiku mchana hatujui chakula nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, man taraka shay'an lillahi, atakayeacha kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, awada Allahu khaira minhu, Allah subhanahu wa ta'ala atampa bora kuliko kile ambacho ameacha. Dada, kaka, ambayo tunajua kama tulizaliwa ndoa haijafungwa au tulizaliwa huku kwa wanawake wa pembeni, hivyo baba akaenda kuzinizini huko akawa tumepatikana katika hizo njia, ni kwamba wewe usije kufanya vurugu katika hizi mali ambazo yule mzee ameacha. Wewe umuogope Allah subhanahu wa ta'ala, umuogope Allah subhanahu wa ta'ala, uachie wale waliozaliwa katika ndoa, wale waende wagawane hivyo vitu. Mimi nakwambia wallahi, kama uko mcha Mungu, ukauna sali, ukawa unamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaviacha vile vitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia utapata vingine vingi ambavyo sio vile ambavyo vingekuletea mikosi na hasara nyingi sana na machuki mengi sana. Wewe utapata, Mwenyezi Mungu atakuruzuku kutokana na huo msimamo ambao umeonyesha. Yakulu subhanahu wa ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala anamuonyesha njia za kuokoka. Wa yarzuqu min haythu la yahtasib, na Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku katika njia ambazo hategemei. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, na mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anamtosheleza. Kwa hiyo kaka au dada ambaye uliopatikana katika hizo njia ambazo sio za ndoa, tumeisha kuambia kama huna kosa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeisha kuambia kwamba ukifanya mambo mazuri utaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeisha kuambia kabisa ya kwamba wewe ukifanya makosa utaingia motoni kama wengine, ukifanya mazuri utaingia peponi kama wengine, na ukisoma dini utakuwa shekhe, usalishe watu, hilo wewe huna kosa lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utakapoacha hivyo vitu ambavyo baba huo baba wa pembeni ameacha kaachia wale watoto wa ndoa, wewe ukajikalia salama salimina. Kwanza kwa sababu wewe ulisoma dini huko shekhe, ilikuwa inatakiwa wewe uwe miongoni mwa wale wenye kusimama katika kugawia wale wa ndugu zako ambao waliozaliwa katika ndoa, na wewe uwe mwenye kutoa fatwa, utoe fatwa kabisa za Allah alizokufundisha, uonyeshe Uislamu jinsi unavyoendeka na watu wengine wapate mfano kwako, kwa sababu wewe unajua dini, unajua kama vile vitu sio haki yako. Nenda ukawasaidie, uite mashehe wengine, msimamie katika ugawia wale kisheria kama gisi Allah anavyosema. Na hapo ndio utakuwa umeonyesha uadilifu kabisa na kwamba ulisoma dini ukweli wa kuisoma. Alafu wewe utakapoacha vile vitu, utakapoviacha kabisa kwa ajili ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ishaahidi ya kwamba atakupa vizuri ambavyo tofauti na vile ambavyo wenzako wako wanagawana. Kule wamegawana mashamba, wakagawana manyumba, wakagawana na mali baba ameacha wakagawana. Tushike mfano kama mmoja amechukua nyumba wameuzisha wakagawana, kila mmoja amepata milioni na nusu, milioni na nusu kutokana na gisi walivyo, na mabinti wakapata nusu nusu za wanaume. Kwa hiyo wamepata milioni na nusu, wewe hukupata kitu chochote, lakini ukamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ukasema kwamba yale mimi sio haki yangu kabisa, siwezi kwenda kudhulumu, siwezi kwenda kupigana katika hivyo vitu ambavyo wandugu zangu ambavyo wanavyo, acha mimi nimtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi nakwambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia, utafanya kazi zako, utafanya kazi zako, Allah atakuneemesha, utapata magari, utapata manyumba, utapata vitu vingi sana zaidi ya vile ambao ndugu zako ambavyo wanavyo, vile waliopata. Mambo ya urithi ni mara chache kabisa hayadumu yale mambo ya urithi. Baadhi wapo ambao wataendelea navyo na wengine watageuka wa maskini. Wallahi watakuwa wanatoka kule wanakuja kuomba wewe unawasaidia, na hali ya kwa wao walipata urithi wa baba yao. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa, ukimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia, atakupa vitu vizuri sana. Lakini wakati utaenda sasa, wewe haujui dini, ukaenda kupigana serikalini, ukaenda na mipanga, kwa hiyo ukienda hivyo basi mtaenda serikalini bataukatia, lakini uelewe ya kwamba hicho serikali ambayo imekupa au hicho ambacho umepewa kwa sababu ya mpanga, bakakupa wakakuweka katika watoto wa wenye kurithi, uelewe ya kwamba hicho umechukua sio haki yako, hicho ni haramu, umechukua kitu ambacho sio haki yako. Wallahi utaona gisi kitakuishia, vitakuishia katika siku chache, kwa sababu umevuka sheria za Mwenyezi Mungu ukaenda kupigana kwa haki ambayo sio zako, na wewe hicho ambacho umetoa kule hakitodumu hata kidogo, kitakuishia baada ya miezi miwili au baada ya mwaka, utajikuta vyote ulivyopata kule vimeisha isha kabisa. Kwa hiyo ndugu wasikilizaji, naona kwa leo naweza kufikisha hapo, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie haya ambayo tumesikia tuwe wenye kuyafuata insha Allah taala. Atujalie Allah subhanahu wa ta'ala familia ambazo zina hayo matatizo hasa hasa katika miji ya Kiislamu, tujitahidi au Allah tujalie kabisa tuwe wenye kufundisha haya mambo mpaka watoto ambao waliozaliwa katika hizo njia waelewe kabisa, wasije wakagombania haki ambao sio zao, kwa sababu mambo kama haya ni mambo ambayo ni ya fedheha sana, ni mambo ambayo yanasababisha Uislamu kufedheheka, yanakuja kutengenezwa na serikali, na hali ya kuwa serikali haitengenezi kitu chochote. Aliyekataa vya Musa alikutana na vya Farao.
Kwa hiyo ukikataa vya dini utakutana na vya serikali, na vile vya serikali hakuna kitu chochote ambavyo vitatengeneza isipokuwa waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafiruna faulaika humul fasiquna faulaika humud dallun. Watu wote ambao wanahukumu katika yale Allah subhanahu wa ta'ala ambayo hakuteremsha, hao ndio watu wabaya, hao ndio watu mafasik, hao ndio watu ambao waliopotea.